Ni zaidi ya miaka 100 sasa tangu enzi za utawala wa kikoloni wa Wajerumani katika Tanganyika. Mkoa wa Morogoro ni miongoni mwa maeneo yenye alama za kihistoria zinazoakisi athari za utawala huo wa kikoloni, na moja ya urithi huo ni miti ya miembe iliyopandwa na Wajerumani wenyewe. Kawaida ya Wajerumani ilikuwa kupanda miti ya matunda, hasa miembe, pembezoni mwa barabara zinazoelekea kwenye boma lao, yaani eneo la utawala, walipopanga miundombinu ya kijani kama njia ya kuweka mazingira safi na kuwapatia matunda na kivuli. Miti hii pia iliongeza mandhari ya kuvutia katika maeneo walipojenga. Katika mkoa wa Morogoro kuna eneo maarufu linaloitwa Boma Road, jina linalotokana na uwepo wa boma la Wajerumani. Barabara hii inayoelekea kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro imepambwa na miti ya miembe inayokadiriwa kupandwa katika miaka ya 1889 na Wajerumani hao.
Hii miembe ni takriban na karne mbili, zaidi ya miaka 200.
Wananchi walio wengi walipata hadithi hizi kutoka kwa vizazi vyao vya zamani, wanathibitisha upandwaji wa miembe hiyo. Katika mtaa Boma Road, manispaa ya Morogoro, wananchi wamekuwa wakisimulia historia hii kama walivyohadithiwa. Sudi Ramadhani Kiroboto, ambaye ni mkazi wa Boma Road, anaeleza faida za miti hiyo kwa kipindi cha nyuma, akisema kuwa iliwahi kutoa matunda na kivuli kizuri kwa wakazi wa eneo hilo.
Mimi naitwa Sudi Ramadhani Kiroboto, ni mkazi wa mtaa huu wa Boma Road. Historia ya hii miembe hii imepandwa na Wajerumani wakati wa utawala wa Ujerumani nchini hapa Tanganyika. Kila sehemu ambapo walikuwa wameweka makao makuu yao wamepanda miti ya miembe. Kwa hiyo hii miembe imepandwa na Wajerumani. Kwanza mimi nilivyozaliwa nimeikuta, hata mzazi wangu aliikuta, anasema ni kama nilivyozungumza kwamba ni ya takriban karne mbili sasa hivi. Hii inaweza kusema kama kwanza ilikuwa inasimamiwa na serikali ya manispaa ndio ilikuwa inashughulikia, kwa sababu miaka ile nakumbuka mimi wakati ni mdogo, chochote unachotaka kufanya lazima upate kibali kule, kama kutingisha embe hizi kuzipata au kutaka vipi, lazima uende manispaa. Na wakati ule ilikuwa inaita halmashauri ya mji, Morogoro Town Council ilikuwa inaitwa.
Aidha, mkuu wa kitengo cha maliasili na uhifadhi wa mazingira manispaa ya Morogoro, Dawson Jeremia, anaeleza siri ya miembe hiyo kuwa na uwezo wa kuishi muda mrefu.
Mimi naitwa Dawson Jeremia, ni kwa kitengo cha maliasili na mazingira manispaa ya Morogoro. Wajerumani walikuwa wanahifadhi mazingira kweli kweli, ambapo walipanda miti mingi mizuri ya maembe pande zote mbili, kianzia pale stendi ya zamani ya mjini kuelekea kule ofisi ya mkuu wa mkoa. Imekuwa ikileta mandhari nzuri, na miti hiyo ni miti ambayo ilikuwa ni miti migumu sana. Kuna miembe ambayo inakuwa ina capacity ndogo kwa maana ya matawi ambayo yanakatika kwa haraka, lakini kuna miembe ambayo capacity yake ni kubwa kwani ni migumu. Kwa hiyo walipanda ile miembe ambayo ni miti ile migumu ambayo inaweza ikaishi kwa muda mrefu sana. Na hata ukiwepo pale kwenye barabara hiyo unaweza kukuta hiyo miembe inaendelea kuwepo na inaweka barabara hiyo kuwa na mandhari nzuri sana.
Kwa majina naitwa Mkwembo Isa, ni mzao wa kata ya Mji Mkuu, na kwa uzuri au kwa ukaribu kabisa na ufahamu mtaa wa Boma Road, kwa sababu marehemu shangazi yangu Kijakazi Isa alikuwa na mji hapa. Kwa hiyo naijua mti miaka mingi sana, enzi ya utoto toka tukiwa tunakuja likizo tunafikia hapa, naifahamu kwamba ni miti ambayo zamani tulikuwa tunakula matunda yake, tumekula sana kipindi tunatoka likizo kuja Morogoro.
Kiroboto anaongeza kwa kusema kuwa faida za miembe hiyo zilikuwa nyingi, hasa kutokana na matunda ambayo kwa sasa uzalishaji wake umekuwa hafifu.
Hii miembe sasa hivi naweza kusema imekuwa kero kwa sababu imeshazeeka. Kwa sababu kwanza hata production mazao ya maembe yenyewe hayapo sasa hivi kwa sababu imeshazeeka. Sasa hivi ni kivuli tu. Kivuli kwa kweli tunashukuru kwamba tunapata kivuli, lakini wakati wa upepo mkali na mvua kali hapa ni hatarishi mtaa huu.
Kwa upande wake, Mkwembo Isa, mkazi wa Mji Mkuu, anakubaliana na faida hizo, lakini anakiri kuwa kila kitu chenye faida huwa hakikosi hasara.
Wananchi wanasema miti hiyo sasa imezeeka kutokana na muda mrefu uliopita tangu ipandwe, na hivyo kuna madhara yanayoweza kusababishwa na hali hiyo.
Muda huu ungeona maua yameshatanda kwa sababu mwezi wa 12 tunategemea kula, lakini ndo kama unavyoona hivyo. Uzaaji wa miembe imekuwa tofauti na ile miaka ilivyokuwa ina nguvu, yani kama niseme imechoka, lakini kuchoka kwake kwamba nayo ina umuhimu vile vile kwamba ndo ina kimvuli hapa. Majanga au vitu vidogo vidogo huwa vinatokea, matawi yanakuwa yamechoka, yanajiachia kutoka juu, yanatia hasara kwa watu husika, lakini watu wanapambana, maisha yanaendelea.
Katika mikutano yetu na wakazi wa mtaa wanataka sana hii miembe iondolewe, lakini mamlaka imeweka kwamba hii miembe isiondolewe isipokuwa ipunguzwe kutoka chini iwe kama mita 20 hivi. Mtu amepewa ruksa ya kupunguza hii miembe, lakini ni gharama kubwa kwa wakazi, wanashindwa kumanage kwa sababu ukimwita yule mtu akupunguza gharama yake ni kubwa sana, wanataka zaidi ya 200,000. Watu hawana hizo pesa. Kwa hiyo tunakaa nayo hivi, lakini ni hatarishi kwa sasa hivi kwa sababu imeshazeeka, inaanguka, inaangukia nyumba. Inabidi wewe mwenyewe mwenye nyumba upate jukumu lako wewe mwenyewe kutafuta pesa uweze kuishughulikia gharama ambayo utakayopata kwa kuangukiwa na hii miembe. Kwa hiyo tunakaa kwenye vikao vyetu, tunaomba sana tupate msaada, hii miembe ipunguzwe sasa hivi.
Majina naitwa Mariam Shabani Kapela, natokea Morogoro, mtaa wa Boma Road. Majani yakidondoka mengi inachafulia mazingira. Pengine matawi yanaweza akadondokea kwenye nyaya na umeme unaweza ukakatika na tunakosa umeme. Vitu vyetu vingi vinatumia umeme, kwa hiyo vingine vinaweza vikaharibika. Pia ninatoa ushauri kwa serikali waiweze kuipunguza au waweze kuiondoa kabisa.
Kwa majina naitwa Fadhili Shah Simba Liana. Changamoto na faida za hii miembe ni kwamba mwembe una faida kwa swala zima la kutoa kimvuli, na vile vile tunapata matunda kwa sababu hii ni miti ya matunda imepandwa miaka mingi sana na mpaka sasa imekuwa imefikia hatua hiyo. Walipanda wazee wetu miaka ya zamani sana na hatujui miaka gani, lakini ina faida na hasara yake, kwa sababu mpaka sasa hii miti imekuwa mikubwa kupitiliza, japokuwa inatupatia kimvuli na tunapata matunda. Hatari yake kubwa sana hii miti na matawi ambayo tayari yameshakomaa na yameshazeeka. Kwa hiyo ikia kutaka kukwanyuka lile tawi, basi ni hasara kubwa sana kwenye hii miundombinu kama umeme, wapita njia na kadhalika. Kama juzi hapa kuna tawi lile limekwanyuka, imedondokea kwenye nyumba, na nashukuru Mungu ilikuwa haijatoa athari yoyote kwa maafa au kwa matatizo zaidi, basi ikatolewa ufafanuzi wa kukatwa lile tawi na kuondolewa yale matawi ambayo yamekatika hapa. Kwa mamlaka inayosimamia hii miti, ushauri wangu waangalie yale matawi ambayo ni hatarishi, basi watengeneze mazingira aidha kuyapunguza yale matawi kuyatoa, au kuipunguza hii miti urefu ulioenda juu ibaki tu mifupi, kwa sababu kuna uwezekano wa hii miti ikapunguzwa. Ikipunguzwa hii miti basi itakuwa mifupi, na kuangalia yale matawi ambayo hatarishi yataleta hatari zaidi kwenye huu mtaa.
Mkuu wa kitengo cha maliasili na uhifadhi wa mazingira manispaa ya Morogoro ameeleza kuwa serikali imekuwa ikichukua hatua za haraka pale tu wanapoona moja ya miti hiyo inaweza kuleta madhara kwa jamii.
Lakini sisi kupitia kwenye kitengo chetu tumekuwa tunafuatilia kushirikiana na ofisi ya kata. Inapotokea kuna mwembe ambao unaonekana tawi inaweza ikawa ni hatarishi, tunaenda tunaupruni, na ukishapruni basi kinachobaki kinakuwa. Kwa hiyo unaendelea mwembe ule kushamiri vizuri sana. Na changamoto nyingine ikijitokeza pale ni wananchi kuendelea kufanya usafi katika maeneo yao. Wanaenda na kukusanya ule uchafu katika shina la ule mwembe, na akikusanya pale, muda mwingine anaenda kuchoma ule uchafu. Sasa akishachoma ule moto unaingia pale kwenye lile shina. Kwa hiyo unaweza kukuta shina lile linaendelea kulika na kupelekea ule mwembe kupata hitilafu na kuelekea kwenda kudondoka. Tumeendelea kutoa elimu ya namna bora ya uhifadhi wa mazingira na uhifadhi wa takataka zao, ili wasiendelee kuweka katika maeneo ya miembe au kwenye miti ile ambayo inazunguka katika ile barabara.
Uwepo wa miti hii ya kihistoria licha ya kuwa kivutio, bado inahitaji usimamizi wa karibu ili kuzuia madhara yanayoweza kujitokeza kwa wakazi wa Morogoro, na serikali inapaswa kuangalia namna bora ya kuhifadhi miti hii bila kuathiri usalama wa wananchi. Happiness Mremi, Mwananchi Digital.